Okay, karibu katika simulizi mpya kabisa, simulizi nzuri, simulizi inayoenda kwa jina la Nakukumbuka Janeth. Hii ni sehemu ya kwanza. Asubuhi na mapema, ndani ya chumba kimoja chakavu sana, alionekana kijana mmoja aitwaye Joel akiwa amejilaza katika kitanda kidogo cha kamba kilichosheheni majani ya mgomba, na juu yake kulikuwa na mkeka mdogo uliochakaa uliotosha kuwa godoro kwa kijana huyo. Wakati Joel akiwa pale kitandani, ghafla simu yake iliita. Basi alistuka kutoka usingizini kutokana na mlio wa simu hiyo. Haraka alipeleka mkono wake wa kulia kwenye meza ndogo iliyo pembezoni kidogo mwa kitanda. Simu yenyewe ilikuwa imechoka hatari, imefungwa fungwa mipira kuipa nguvu ya kufanya mawasiliano. Jina ndani ya simu ile ilisomeka Mjomba Sam. Huyu alikuwa ni kaka wa mama yake anayeishi Dar es Salaam. Halo mjomba, habari ya asubuhi. Shikamoo. Marhaba mjomba, si tuko vizuri tu, tuko na afya njema. Sijui nyinyi huko mnaendeleaje? Hivyo hivyo tu mjomba, hakukuchi kuna kucha, maisha mdogo mdogo yanasonga. Sasa mjomba, kuna kazi nimeipata huko mjini, kama itakupendeza uje upate angalau chochote kitu umsaidie mama yako, kwa maana si unajua ndugu zako hawana akili kabisa, wamewatelekeza muda mrefu sana huko kijijini. Sawa mjomba, sasa nitawezaje kuja huko wakati sina pesa ya nauli? Usijali mjomba, pesa ya nauli nitakutumia tu, uje upate kibarua, maisha yasonge. Sio kila siku unakaa kwa mama tu, inabidi utoke. Wewe ni mtoto wa kiume, usipende mtelezo, sawa? Simu inakatika. Kabla hajafanya chochote, ghafla alisikia mlango ukigongwa. Ndipo Joel ilipobidi avae nguo kujistiri. Haraka alichukua tisheti yake chakavu iliyokatwa makwapani pamoja na suruali, kisha alifungua mlango na kutoka nje. Alipotoka nje ya kibanda hicho kidogo cha makuti, alikutana na mama yake. Mama anamwamuru mtoto wake waende shamba wakafanye kilimo, angalau kupata chakula cha kupunguza ugumu wa maisha. Baada ya kusalimiana kwa mazungumzo mafupi na maamkizi ya asubuhi, Joel aliingia ndani kuchukua jembe ili aungane na mama yake kuelekea shamba kufanya shughuli za maandalizi, kuliandaa shamba kwa ajili ya kupanda mazao. Safari ya kulitafuta shamba ilianza. Masaa kadhaa yalitosha kufika shambani. Baada ya kuwasili shambani, mtu na mwanaye walianza kulishambulia shamba. Lima, lima, lima we, mpaka nguvu zilivyoishia. Walipumzika kidogo, kisha wakaendelea tena kuhakikisha kipande walichokipangia kinakamilika. Wakati wanaendelea kufanya kilimo, Joel alitumia nafasi hiyo kumweleza mama yake kuhusu safari yake kuelekea mjini kufanya kazi. Mama alimgomea, lakini alijitahidi kumshawishi kwa maneno ya busara. Mwisho wa siku mama alikubali. Basi alimwamuru mwanaye aelekee huko mjini kufanya kazi iwainue kimaisha. Mama alimuhusia sana mwanaye ndani ya siku hii, akimsihi awe makini asije kurudia makosa walioyafanya ndugu zake hapo awali, kwa maana waliaga kwenda mjini kufanya kazi, lakini hawakurejea tena nyumbani, bali walilowea huko huko mjini, jambo ambalo siku zote limekuwa pigo kwa mama huyo, akiwaona watoto wake ni wakosefu, kwa nini hawamjali? Joel ni mtoto wa tatu kati ya watoto wanne wa mama huyo. Mtoto wa kwanza alikuwa akiitwa John, wa pili alikuwa akiitwa Joyce. Baada ya Joyce aliyefuata ndiye alikuwa Joel. Baada ya Joel kuzaliwa, mama Joel alipata ujauzito mwingine, lakini isivyo bahati mtoto huyo alifariki baada ya kuzaliwa. Hapo ndipo Joel akabaki kuwa ni mtoto wa mwisho katika familia. Baba yao hakuwahi kuwa mtu mwema kwao. Alikuwa ni mlevi aliyepindukia.
Tabia yake hii ilimpelekea aume ugonjwa mkali sana kiasi cha kuaga dunia. Ini lilikuwa likimsumbua mno kiasi cha familia kutohimili matibabu kutokana na umaskini. Baada ya baba kuaga dunia, watoto walianza kusambaratika. Kila mmoja alianza kuyaona maisha machungu kiasi cha kuyakimbia makazi yao. Nyumbani wakamwacha Joel na mama yao. Kwa vile Joel alikuwa bado yuko shuleni, ilibidi asubiri licha ya kuwa hata yeye mwenyewe maisha alishachoka. Safari ya kwenda mjini iliwadia. Mama alimwamsha Joel asubuhi na mapema asichelewe gari la kwenda huko kwa mjomba yake. Mama hakutaka kumwacha mwanaye hivi hivi, aliendelea kumsisitiza kuhusu uaminifu na umakini huko aendako. Ajitahidi kufanya kazi kwa bidii ili awe bora katika kazi, kwa maana yeye ndiyo tegemezi kwake. Mama alimwandalia mwanaye mkate wa asili uliotengenezwa kupitia ndizi mbichi zilizopikwa. Basi Joel alijiandaa vizuri, akachukua mikate aliyogaiwa na mama yake, akamlaki mama yake, akachukua baraka kuianza safari. Mama hakuridhika hata kidogo, bali aliambatana na mwanaye kumsindikiza stendi. Kimuonekano Joel alikuwa anaonekana ni mtu wa bush. Kiufupi, hata kupangilia mavazi alikuwa ajui. Sio hivyo tu, hali ya maisha nyumbani haikuruhusu kumiliki nguo nzuri. Isitoshe, safari yenyewe imekuwa ghafla sana, hakuweza kufanya hata maandalizi vizuri. Angalau angeazima hata nguo hapo kijijini. Miguuni alikuwa kavalia kanda mbili, katikati suruali ya kitambaa aliyoachiwa na marehemu baba yake, pamoja na t-shirt ya kijivu iliyofubaa mno. Mama alimsindikiza hadi barabara kubwa ipitishao magari kutoka kijijini wanakoishi kuelekea mjini. Basi walisubiri gari pale mpaka lilipowasili. Mama hakurejea haraka nyumbani, bali alikaa pale barabarani kusindikiza gari hadi ilipoishia. Joel naye alikuwa yuko dirishani anamwaga mama yake kwa huzuni kubwa, ila ndiyo hivyo tena, hana namna nyingine ya kuweza kufanya. Mama akarejea nyumbani akiwa na unyonge sana. Alishazoea kuongea na mwanaye, kucheka naye, kufanya naye kazi mbalimbali, lakini sasa nyumba yote yuko peke yake. Mama hakutaka kuacha kumwombea mwanaye afike safari yake salama. Joel wakati yuko njiani alimfahamisha mjomba wake kuwa yuko safarini anaelekea huko Dar es Salaam na kumwomba aje stendi kwa lengo la kumpokea. Safari ikazidi kusonga huku Joel akiwa anashangaa sana vitu alivyoviona katika mboni ya macho yake. Hakuwahi kuviona kabla, bali ndio mara yake ya kwanza kujitokeza katika maisha yake. Alipofika Dar es Salaam alishangaa zaidi baada ya kuona majengo marefu mazuri yenye kuvutia. Gari ilifika ukomo, abiria wote walishuka, Joel akaongozana nao. Aliposhuka alichukua simu yake kumtafuta mjomba wake ili amfahamishe kuwa tayari amewasili. Alipoiwasha simu ilimgomea. Simu iligoma kabisa kuwaka. Kila ikiwasha simu inagoma. Haelewi chaji imeisha au la. Alihangaika sana kiasi cha kushindwa kupata majibu. Basi akaona atafute msaada, aombe hata mtu simu, aweke laini yake ampigie mjomba wake hadi kumfuata hapo stendi. Basi Joel alielekea kwenye mgahawa mmoja uliokuwa hapo stendi kuomba msaada. Habari dada, samahani, mimi ni mgeni maeneo haya. Kuna mtu aliniambia atakuja kunipokea, lakini simu yangu imeisha chaji. Kama inawezekana, naomba uniazime mara moja simu yako nimpigie huyu mtu hadi kunifuata. Yule dada alimtazama kwa dharau jinsi alivyovaa Joel. Hakuwa na muonekano mzuri, ukimtazama unaweza sema ni mwizi. Hilo likampa jibu yule dada kuwa Joel ni kibaka au tapeli anayetaka kumdhulumu simu yake, kama ilivyo tabia ya vijana wengi ndani ya jiji hilo. Yule dada acha aanze kumfokea Joel akiamini kuwa ni tapeli wa maeneo yale, asijue kuwa Joel alikuwa na shida kweli. We, naijua hiyo, eti nikuazime simu yangu uweke laini yako uniibie? Sasa kwa taarifa yako, hunipati ng'o. Hebu toka hapa, chokolaa mkubwa wewe, toka haraka hapa nisikuone, mbwa wewe.
Tafuta wengine wa kuaibia, sio mimi. Unadhani mimi wakuja? Mimi mjini hapa kitambo. Upo babu? Haya, nyuma geuka, mbele tembea, kabla sijakuitia kelele za wizi bure. Joel alichoka hoi kabisa, alishinda kusema chochote. Hakuwa na namna tena. Taratibu alianza safari cha kutoka pale mgahawani, huku akisindikizwa na matusi na vicheko vya kebehi vilivyokuwa vikimuumiza zaidi. Bwana, acha tuishie hapa, tukutane katika sehemu ambayo inafuata, tuone ni kitu gani ambacho kinaenda kutokea katika hii simulizi, simulizi nzuri yenye kusisimua. Ulikuwa nami mwanzo mpaka mwisho sehemu hii. Langu jina naitwa Salki.